Ukiona vitu kama hivi kila saa anakunywa maji afu maji yenyewe analamba kidogo tu. Maji huwa tunakunywa moja kwa moja. Na ukiona analamba kidogo, unajua tayari ana nini? Kuna kitu anakunywa pale. Sasa usikae kimya. Kama ilivyo ada, tumekuwa kwenye usimamizi wa sheria za usalama barabarani hizi kwa kipindi chote hiki cha sikukuu na tutaendelea hivi. Imekuwa ni utamaduni wetu, lakini kubwa umeona tunakagua magari, tunakagua madereva utimamu wao, na tunashukuru kwenye hizo operation angalau tumeona madereva saizi wanajitambua, lakini hata hivyo baadhi yao kama wanne hivi ambao tumewakamata wakiwa wamelewa hawa bado hawajitambui. Kwa hiyo tumewakamata, tumechukua hatua na tumewazuia na tunatarajia aidha kuwapeleka mahakamani, lakini pia kutaka warudi tena mashuleni. Kwa hiyo niwaombe tu madereva waendelee na zingatio la kusimamia hizi sheria za usalama barabarani ili tuweze kulinda maisha na kuokoa maisha ya kwao wao wenyewe, lakini pia na watu ambao wanawahudumia. Lakini tunaomba wananchi ambao wanatumia vyombo hivi vya usafiri watoe taarifa. Sisi tuko kila sehemu, humo njia tunasimama, tunawakagua. Tunavyofika pale kuwakagua, basi watupe taarifa kutokana na ukengeufu wa hizi sheria za usalama barabarani. Wakikaa kimya, wao ndio wanasafiri na hivi vyombo, watapata madhara, afu baadaye sasa itakuwa ni hasara kwa taifa na hasara kwa familia zao.